Juu kwanza babangu aliniacha, niliambiwa aliniacha nikiwa na miezi 2 na nusu. Sasa nimelelewa hivyo, kakakaa. Nilikuwa na dada yangu kiwete. Sasa alikuwa huko Nairobi, alikuwa anaishi na dada yangu mwingine. Sasa akaniambia nikuje, nikimaliza class 8, nikuje nimsaidie, juu alikuwa na mkono mmoja na mguu mmoja. Sasa nilikuwa namsaidia kama dada yangu. Sasa venye nilikuwa namsaidia, bahati mbaya dada yangu akakufa. Alikufa mwaka 2012. Sasa venye alikufa, maisha ikaanza kuwa ngumu sana kwangu. Hiyo wakati nilikuwa na rafiki, tulikuwa tumekuwa rafiki mwaka 10 na miezi 2, tukiwa tu marafiki. Sasa venye alikufa hakuna penye ningeenda, maisha ikakuwa ngumu. Penye tulikuwa tunaishi na yeye alikuwa amesaidiwa tu na kasakati. Mtu alimsaidia na sakati ndio alikuwa anaishi na anampatia kitu kidogo. Sasa venye alikufa huyo mama akasema mimi nitoke. Juu huyo ndiye alisaidia, juu huyo ni kiwete. Sasa ilinibidi nitafute, lakini ilikuwa ngumu. Sasa ilibidi ni huyu rafiki yangu tukuje tuishi na yeye kama bibi na bwana. Sasa venye tulianza kuishi, tulianza tu vizuri, nilipata kama niko na mtoto mmoja kijana. Sasa huyu mtoto wangu kijana tukakuja tukaishi tu vizuri pamoja na hao watoto maorphans wa dada yangu nilikuwa nao wakati hiyo. Dada yangu venye alikufa alikuwa na watoto wawili, msichana na kijana. Sasa tulikuwa tunaishi pamoja mpaka na huyu wangu. Sasa huyu mama akasema tutoke. Sasa hakuna penye ningeenda. Nilikuwa na dada yangu hapa lakini hakunitaka. Hakutaka kunichukua na hao watoto. Sasa ikabidi niende niishi na huyu rafiki yangu. Sasa venye tuliishi kama bibi na bwana, tukakaa kidogo, ugonjwa ikamwanzia. Sasa hii ugonjwa ilipatikana ni alikuwa na shida ya figo. Sasa mimi hiyo wakati hakuna kitu nilikuwa nafanya, nilikuwa nauza tu njugu na simsim. Hii yangu yenye nausha hata saa hii. Sasa alikuwa akienda hospitali, hata akienda mimi ndio natafuta juu venye alianza ilikuwa afadhali anaweza enda mjengo apate kitu kidogo. Kaka akalemewa sasa, juu angeweza kupata matibabu ile mzuri juu hakuna mwenye angetusaidia. Sasa akalemewa, kaka ikabidi akufe. Hata venye siku yenye alikufa alianguka tu hapa Jam Park akitoka hospitali, hapo ndiyo alianguka na akakufa. Hiyo siku aliamka asubuhi akaenda hospitali, hata nilimsindikiza na huyu kijana wangu mpaka kwa barabara, akapanda gari. Ilikuwa kesho yake aende nyumbani. Mama yake alikuwa anamtaka aende atibiwe huko nyumbani, hospitali ya Kakamega. Kuna daktari alishapata huko. Sasa mimi ni tukamsindikiza, akapanda gari, kienda, kurudi mimi nikaenda Kawangware kutafuta njugu na simsim. Na hiyo siku nilichelewa kidogo juu nilikuwa namtafutia, alikuwa amefura mguu sana. Sasa nilikuwa najaribu kumtafutia open nyingine ile kubwa kidogo yenye hata kama atakaa kwa gari mpaka kesho inaweza kumsaidia mguu isifure sana. Sasa nilichelewa kidogo. Kurudi napata kumbe alikufa, nimetafutwa kwa nyumba bado siko. Sasa kuna mama alikuja, kuna venye aliniongelesha, hakuniambia direct ati amekufa. Alinidanganya ati amelala pale kwa njia Jam Park, amezidiwa, twende tuone venye tunaweza kumpeleka hospitali. Sasa tukuenda napata ameshakufa kitambo. Wenzangu nilisikia uchungu, nililia na ilikuwa inatakana saa hiyo tumpeleke nyumbani. Niko na mtoto mmoja huyu saa hiyo huyu mdogo anaitwa Ann. Sasa Ann bado alikuwa mdogo, alikuwa na 2 years. Sasa ilibidi tuende nyumbani tumweke kwa mochari ya Kakamega. Hatukumpeleka mochari ya hapa juu hatungeweza. Sasa kuna mwenye ali ofa akatoa gari tumpeleke mochari ya Kakamega. Venye tulimpeleka, hiyo mimi ni bibi wa pili. Mkubwa alikuwa na mnajua venye bibi wa pili saa ingine anadharauliwa. Hawakunichukua kama bibi. Sasa mimi nilienda tu nikamzika, nikatoka hapa, hata nyumba sikuwa nayo. Niko na huyo mtoto. Sasa kurudi, kijana wangu huyu kakaa kidogo, kijana pia akaanza. Venye bwanangu alikufa, alikufa tarehe 13, tarehe 3 mwezi wa 3 2016. Sasa ikakaa kidogo, Ikafika tarehe 8, tarehe 6 mwezi wa 8 hiyo, tarehe 6 mwezi wa 8 mama yangu akakufa hiyo hiyo mwaka tu. Sasa hiyo inapata kama kijana wangu huyu mmoja pia ameanza kugonjeka. Alikuwa anagonjeka. Alikuwa amegonjeka, anaweza kaa hata kwa nyumba hata mwezi miwili hawezi enda shule. Juu alipatikana ako na arthritis. Hiyo wakati haikuwa imejulikana. Tulikuwa tunajaribu tu na hizi hospitali dogo dogo. Sasa angeweza kutembea. Nilikuwa nateseka, venye kukula ni shida, kusaidia mtoto ni shida, unahurumia mtoto, unajihurumia. Sasa tukampeleka hospitali. Nilimpeleka hospitali nyingine Kibera, inaitwa Kibera South. Sasa hawa ndio walitoa ambulance. Juu hangeweza hata kutembea. Akapelekwa St. Mary's Lang'ata. Sasa hapo alilazwa, aliwekwa kwa ward. Alikaa hapo karibu miezi 2 kama ako kwa ward. Sasa hakukuwa hata na mabadiliko sana. Kakakaa kidogo. Alikuwa hali mbaya, hata kuna jirani alisema hawezi rudi atembee. Hata alisema atakufa. Lakini bahati mzuri Mungu alimsaidia, hiyo alitoka. Kurudi kakaa kidogo, ugonjwa mwingine ikaanza. Kaanza kuanguka. Shida yenyewe hakuanga nayo. Kaanza kuanguka. Sasa anaanguka, niko peke yangu. Shule anaenda, saa ingine anakaa kwa nyumba. Hakuna hata venye naweza lipa school fees. Hiyo wakati alikuwa class 7. Niliteseka teseka tu na mtoto hivyo. Kafika wakati anaenda 8. Sasa sikuwa nayo, sikuwa nayo kabisa. Kuna exam walikuwa naenda kufanya. Naweza kumbuka nilimtuma hata kwa dada yangu. Kuna exam walikuwa naenda kufanya na walikuwa wanatakana na clipboard. Na sikuwa hata na pesa ya hiyo clipboard. Nilitumana aende aombe dada yangu. Kuna mtoto wake alikuwa ametoka kufanya exam. Nilimtuma aende amuombe afanye tu hii exam dogo, hiyo ile kubwa. Akimaliza ile kubwa nitajaribu nipate yake. Alifukuzwa hata kuingia kwa nyumba, alifukuzwa kama umbwa. Sasa venye alifukuzwa hiyo, alirudi akiwa na uchungu sana hata yeye. Sasa alikakaa kukakaa, anazidi anagonjeka tu. Anaenda shule saa ingine mwezi mmoja ako kwa nyumba. Hata nashukuru walimu pia walikuwa wanaelewa. Alikuwa anaenda shule hata saa 3 kama alianguka, saa ingine ameshavaa uniform anataka kutoka, anaanguka. Saa ingine ataamka hata saa 1. Saa 1 na akiamka, alikuwa mtoto mzuri sana, akiamka ananiambia mama, nataka, anajiangalia anapata ako na uniform. Ananiambia nataka kuenda shule. Sasa namwambia saa hii ni late. Ananiambia mama nipeleke tu.